Afya ya uzazi nchini imeendelea kukabiliwa na changamoto kadhaa, hasa kutokana na hatua ya kina mama wa mapato ya chini kushindwa kugharamia ada za hospitali baada ya kujifungua. Baadhi ya kina mama wamezuiliwa kwa majuma kadhaa hospitalini wakiwa na watoto wao wachanga. Hezron Kimari amezungumza na baadhi ya kina mama hao katika eneo la Voi kwenye kaunti ya Taita Taveta.
Linda Mama ilikuwa niseme ni mpango mzima, kwa sababu ilikuwa inamlinda mama na hata na mtoto anapozaliwa alikuwa anahudumiwa bila malipo mpaka miaka 5. Lakini sasa hivi hii Linda Jamii tena iko na process mingi mpaka ulipe kwa mwaka mzima. Juzi nimekuwa na mkaza mwana kule hospitali Moi referral, na mtoto akajifungua salama, lakini ilibidi akakaa pale for 2 days nikizunguka tu na from one door to another door ili niwe cleared nitoke na huyo binti. Kwa hivyo imekuwa na process nyingi, inachosha.
Linda Mama ilikuwa inafanya vizuri kwa sababu last week nimekuwa na msichana mgonjwa, mzazi amekuwa pale Moi hospitali kwa kujifungua, lakini kwa sababu ya hakuwa amemaliza kulipa SHA the whole year, alikuwa confined pale for 14 days, for 12 days kwa sababu hajamaliza kulipa SHA. Na so it took a very long process kufanya mpaka alipe hiyo pesa. Mzee wake hana kazi, bwanake hana kazi ya maana, ni fundi. So kazi hiyo ni ya kubangaiza, kama atapata atalipa, kama hakupata ni chakula, ni hand to mouth, kazi yake ni hand to mouth. So imesababisha akakaa pale alipe hiyo SHA kwanza ndio atolewe.
Sahii sasa unapata watoto chini ya miaka 5 tunalipa, madawa tunanunua. Kwa mfano hawa wangu tumelazwa, hata tumetoka juzi on Monday, nilikuwa nimelazwa hapa ward Moi. Tumelazwa na pesa madawa mengi nimenunua. Na kitambo NHIF nakumbuka nilikuwa nikilazwa na nililazwa, lakini sasa madawa mengi nilikuwa napata, lakini juzi mengi nimenunua nje.
Ona saa zingine unajua sasa sisi ni mahasla bado, sio? Sasa unapata saa zingine ndio una mke ana ujauzito, ameenda hospitali, alikuwa anatibiwa bure, kuzaa bure, lakini sasa siku hizi lazima fulusi. Ukienda kama ni SHA unaambiwa sasa kama una SHA unalipa mwaka mzima. Na hiyo pesa mwaka mzima kama hustler unaitoa wapi? Na rais wetu naye pia anasemekana huwa ni rais wa nani? Wa mahasla. Lakini sasa unalipa mwaka mzima, hiyo pesa kama hustler unaitoa wapi?
Na bado tukisalia kwenye suala hilo la afya uzazi nchini na changamoto iliyopo kwa sasa kuhusu huduma za Linda Jamii, Ken Geshuhe amezungumza na wananchi jijini Nakuru.
Na kwa sasa niko hapa katika soko la Top Market hapa jijini Nakuru ambapo niko na kina mama. Pengine nikianza na wewe hapa, tueleze una ufahamu wa Linda Jamii ambayo imeweza kuanzishwa mwezi wa 6 na Rais William Ruto na tofauti zake ama manufaa yake na ile Linda Mama ambayo ilikuweko wakati wa Rais Uhuru Kenyatta.
Mimi hata sielewi sababu Wakenya kweli tumekorogeka, kwa sababu kila president akiingia kwa heshima tu anabadilisha lile jina, na hakuna wamama wameitwa kwa public participation ili kuweza kuulizwa jina ambalo wangetaka kulifuata kama kina mama. Katika Linda Jamii, mimi na ufahamu kubwa ya kwamba ni mimi na mzee wangu hata kina shosho wangu. Hiyo ndio jamii nzima ambaye niko naye, na ninaamini ya kwamba hiyo ndio jamii. Na pia hapo Linda Jamii kuna hii inaitwa SHA ambaye siielewi kabisa na haijainiingia kwa ubongo, kwa sababu nimekorogeka na habari ya SHA na habari ya Linda Jamii. Lakini katika Linda Mama mimi nina ufahamu mkubwa kwa sababu nilikuwa na mtoto na akaweza kwenda kujifungua kwa siku ya kila Linda Mama.
Kwa majina naitwa Selina Ambio Ndele, nilikuwa mfanyabiashara wa hii soko letu ya Top Market hapa Nakuru. Hata na mimi nasema hivi, Linda Mama ilikuwa busara kwa sisi kama wamama. Tulielewa kutoka mwanzo mpaka mwisho kwa hii serikali ya Uhuru. Kwa hiyo miaka yote 5 tuliweza kuifahamu vizuri. Lakini sasa hii yenye imeletwa kulinda jamii, hata mimi mmoja sijaelewa ni kusema nini. Kwa hiyo nifikiria ni kulinda jamii, ni nijiunge pamoja na mzee yangu. Na mzee yangu si ule ubeba ujauzito, ni mimi kama mama.
Kwa hivyo serikali tunaomba mkuje hapa ground mtuelezee Linda Jamii, muelezee wamama wengine hawaelewi.
Kwa hiyo kulingana na wewe ni kwamba hospitali pengine saa zingine hakuna madawa ama zile huduma ziko katika zile policy za serikali, lakini ukifika hospitalini huduma hazipo.
Huduma hakuna, huduma unahudumiwa vizuri, lakini kurudi kwa pharmacy hakuna dawa yoyote. Wanatakiwa waangalie habari ya madawa, waweke madawa kwa hospitali. Mtu akiandikiwa dawa anaenda anapewa anaenda anapewa hiyo madawa, na kama ni shindano kama hiyo ninasema inawekwa hapo na anaenda anatungwa vile kama hapo mbeleni walikuwa wanafanya.
Shukran sana. Haya ni maoni ya baadhi ya kina mama katika soko hili la Top Market hapa jijini Nakuru, na ambacho kimejitokeza wazi ni kwamba Wakenya wengi hawana ufahamu wa ile bima ama chini ya Linda Mama ama Linda Jamii ambayo imeweza kuanzishwa na serikali chini ya uongozi wa Rais William Ruto mwezi Juni mwaka huu, na ni kwamba kulingana na Rais William Ruto ni kwamba huduma hii ama Linda Jamii ni bora zaidi kuliko Linda Mama ambayo ilikuwa imeanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Lakini kulingana na wito wa Wakenya ni kwamba wangetaka kuona huduma zikiboreshwa, wala sio jina tu katika huduma ama bima hii ya Linda Jamii. Kwako studioni.
Na tusonge mbele mtazamaji, serikali imeimarisha juhudi za ukabili athari za ukame huku waziri wa huduma za umma